Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asante mtangazaji. Kwanza ufahamu kwamba katika uchaguzi wa 2015 majimbo karibu yote tulishinda Chadema na vijana wetu wengi sana waliwekwa ndani. Kwa mfano hususan jimbo la Rungwe vijana zaidi ya 126 ili ni gharimu milioni 15 kuweka wakili kuwatetea, walifungwa wanne. Pia nao ni kwa sababu ya uzembe. Lakini majimbo yote tulishinda na tuliona jinsi ambavyo utekelezaji wake hasa kwa tume ya uchaguzi ilivyotangaza kwa nguvu, na hii tumejipanga 2020. Nafikiri haitajirudia, hivyo majimbo yote yote tutarudisha. Na kama ulivyoniuliza swali la kwanza juu ya Mbeya mjini, Mbeya mjini ndo ngome yetu kubwa sana. Hiyo haijalishi polisi, haijalishi mwanajeshi, haijalishi mtu yoyote. Hata mimi mwenyewe nishaandika urithi kwa ajili ya kuitetea lile jimbo 2020. Kwa hiyo kijana wetu anafanya kazi nzuri sana, Mheshimiwa Mbilinyi Sugu kwa jina mnalolifahamu, na yuko vizuri pamoja kwamba alikuwa amefungwa, na hii nafikiri imetuongezea sana credit kama wana Chadema na imetuongezea umoja. Na mimi nafikiri washauri, ningekuwa ushauri wa upande wa pili wa hicho chama ulichokitaja, ningejaribu kufikiria ule ueledi wa kina Kingunge zamani marehemu waliokuwa wanaofanya strategy za kubana upinzani. Sijajua system ya sasa hivi ikoje, kwa nini haitumii hiyo baada ya kutumia hizi system za sasa hivi ambazo zinajenga chuki kati ya Watanzania. Lakini sisi Mbeya tuko vizuri sana. Ya, labda nikwambie tu 2015 niligombea jimbo la Rungwe. Kwenye chama chetu tulikuwa 26. Nilikuwa mtu wa 4 na nilikuwa na shilingi 3000 siku ya uchaguzi, 3000 tu na nusu tenki kwenye noa yangu. Lakini nilikuwa mtu wa 4 kati ya watu 26. Na nitagombea tena na naweza nikagombea jimbo lolote kwa sababu uzuri wake ndani ya chama.
Mtu wa nne ndani ya chama au?
Lakini tukamchagua kiongozi wetu anaitwa Mwambigija kushika bendera kwa niaba ya Chadema, na yeye alishinda. Ndio hiyo iliyosababishia watu, barabara zilichomwa, watu wakawekwa ndani, lakini alishinda na akatangazwa mtu mwingine. Tulishtaki, lakini ufahamu bado si hatujashika nchi. Mahakama ni za serikali inayotawala, polisi wa serikali inayotawala. Lakini mwisho wa siku kama wanaharakati, kwa sababu pia mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu, tunaamini haki huwa inacheleweshwa, lakini huwa unafika. Kesi iliisha kwa maana hakimu alisema kwamba ni makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo tukaona tumwachie tu. Kwa sababu makosa ya kibinadamu, binadamu ndio anayefanya makosa. Yaani unaona kabisa ni amelemewa jaji. Wanaopiga kura sio mawaziri. Na hiyo labda inatusaidia kwa rais aliyepo yoyote ajitahidi kuweka mawaziri wengi akifikiri itamsaidia. Lakini kwetu sisi unafahamu Haonga alimpiga waziri, na Haonga alikuwa ni mwalimu ambaye amesimamishwa kazi kwa muda mrefu, lakini akampiga waziri wa wakati ule kilimo Zambi. Haonga kashinda mwalimu ambaye hata mshahara hana. Kwa hiyo hiyo wasijidanganye kwa hilo. Hata mimi mwenyewe nikiletewa Tulia leo mimi namshinda. Kwa sababu hata katika kata 43 walitudhulumu kata 42, kata iliyoshinda ni kata ninayoishi mimi nyumbani kwangu.
Kwa hiyo kata moja ya Rungwe.
Nilishinda mwanzo mpaka mwisho nilikuwepo. Ndugu mtangazaji, toka tupate uhuru Tanzania tumekuwa nchi moja. Tulivyoingia vyama vingi miaka ya 90, tulifikiri vyama vingi ni jicho la pili la serikali kuleta maendeleo na kuweza kuikosoa serikali. Na kuna wakati huo mnalaumu, mnasema kazi yenu kukosoa. Mfahamu kukosoa ndo kazi yetu. Obama juzi alikuwa chama tawala, leo hii chama chake ni pinzani, kwa sababu katiba yao imekaa vizuri. Sisi tulivyoingia vyama vingi, na in fact tumesaidia sana hili taifa kufika hapa tulipofika. Tulizungumza habari za madini, tukazungumza, tulionekana waongo, alikuwepo Dr. Slaa akazungumza juu ya wale mafisadi, na baadaye mwisho wa siku ilikuja kuonekana ukweli. Sasa umeniuliza swali zuri sana. Kwa nini tumeanguliwa? Hatuna umakini. Si kweli. Siasa za sasa awamu ya 5 zinataka kuwafanya Watanzania wote ni blind, hawajui chochote, kitu ambacho si kweli. Kwa mfano, kuna madiwani watano wa chama cha Chadema kule Tunduma. Jioni tumefanya uchaguzi, asubuhi polisi wameenda kwenye nyumba za wale wagombea. Wanasema wewe unazuia TRA wasikusanye kodi. Mwingine anaambiwa kwamba wewe jana ulitaka kuua saa 6 usiku. Alilala saa 4 lakini anaambiwa saa 6 usiku. Wakawachukua wakaweka ndani. Saa 9 mchana tukiwa kwenye kesi ya Mheshimiwa Haonga, Viongozi wote tuko pale, tumemaliza, vijana wetu madiwani wamejaza fomu, wanazipeleka kwa yule kiongozi wa tume, anasema mimi nishapata watu watano tayari wa Chadema, fomu zao zimeshaletwa. Watu wa Chadema fomu zimeletwa ni wakina nani? Majina hayo ni invisible, hayapo. Na mtu wa tume anang'ang'ania, lakini sheria ya uchaguzi 2015 inasema, sheria ya uchaguzi 2015 inasema kama wilaya imepeleka majina na mkoa ambao ndio ngazi ya juu inaweza ikatengua yale ya wilaya, kamati kuu ikaamua katibu wetu taifa Mashinji apeleke barua wagombea anaowatambua yeye, mkurugenzi akakataa. Labda nikukumbushe kitu kimoja, tatizo la Tanzania ndio hilo kwamba vitu hivi vya kitaifa huwa vinaonekana kama ni vya kundi fulani, lakini katiba inamhusu mwandishi, katiba inahusu wanajeshi, katiba inahusu polisi, katiba inahusu walimu, inatuhusu Chadema. Kwa hiyo bado mwisho wa siku mwananchi ndo anayetakiwa kudai katiba. Kwa sababu mwisho na wewe unafahamu The Hague ipo kwa ajili ya viongozi. Leo hii Mbowe akitoka akasema tu ingieni barabarani tunataka katiba, atakuwa target yeye. Lakini wananchi wakiamua tunataka katiba, tena sio katiba hii feki ya katikati ya Warioba. Maana ile ilikuwa ni mawazo ya wananchi. Walitembea nchi nzima kwa kodi zetu, watu wakatoa maoni, na mimi binafsi ninaitaka ile. Kwa hiyo wananchi tuamke tuidai katiba. Vinginevyo si tu kwa ajili ya uchaguzi, kwa sababu tunazungumzia uchaguzi kwa sababu tunataka nafasi sisi wanasiasa. Lakini mwisho wa siku katiba inazungumzia haki. Leo hii tunaambiwa timu nani mfungwa afanye kazi masaa 24 kwa sababu katiba inakanyagwa. Lakini ilikuwa na katiba iliyonyoka. Trump alikwenda Marekani, kaja na mbwembwe nyingi, leo hii tunamsikia katulia. Kwa nini? Katiba imenyooka. Ukifika pale unaambiwa kijana na maneno yako mengi, fuata katiba. Tunaona mambo mengi yamenyamaza sasa hivi, afuati. Kama tunazungumzia kwenda kupiga Afghanistan, iko kwenye katiba yao. Atoki tu mtu akaamua leo ninafanya standard gauge, kesho ninafanya Bombardier, bila utaratibu wa kufuata bunge, bila kufuata utaratibu wa mambo mengine, kwa sababu katiba ya mwaka 77 haiko vizuri. Labda niseme hivi, unafahamu kuna mihimili mitatu: bunge, mahakama na serikali kuu. Na sisi tuko kwenye mabunge ya Commonwealth, tunafanana. Yaani ukienda, ndio maana hata budget zinasoma pamoja Kenya, Uganda, Tanzania, tunasoma pamoja kwa sababu tumesaini hizo treaty kama taifa. Hatukusoma bajeti zetu kwa sababu kambi rasmi ya upinzani, awe Mbowe awe yoyote anayekuja, analipwa na serikali na bunge, I mean. Tuna wafanyakazi wanaosaidia kazi za kambi rasmi ya upinzani kama zinaenda sahihi. Wewe unafahamu waziri anapoandika budget aandiki yeye kama waziri, ana wasaidizi wake wanaofanya research ambao wanafanya zaidi ya miezi 6 nyuma kuandaa budget ya mwezi wa 6. Kwa hiyo na sisi vivyo hivyo tuna wafanyakazi ambao wapo kikatiba na kihalali kutusaidia kazi zetu. Na kama ukiangalia michango ya Chadema na wengine, I mean kambi ya upinzani na chama tawala ni tofauti, kwa sababu mimi siwezi kuchangia Wizara ya Mambo ya Ndani kama sijui. Kwa hiyo lazima nisome vitabu, nijue kabisa kuna Lugumi kweli na alifanya nini, ninakuja na facts pale bungeni. Na wale watu ndio wanatusaidia sisi. Na sio kwamba wako tu kwenye kambi ya upinzani, hata kwenye chama tawala wapo, ijapokuwa wao mawaziri wao wanalipwa na serikali. Kwa hiyo ni kama wanalipwa mara mbili. Na wao walivyoona sisi tumepata, na wao wakaweka watu wao pale. Na naamini walikuwa wanakaa tu hawafanyi kazi yoyote, kwa sababu hata ukienda kwenye podium za pale bungeni zenye makaratasi yanayodondoka mpaka chini ni upande wa pili. Ukija upande wetu sisi tunasoma sana, iwe wanawake wa viti maalum, iwe wabunge wa majimbo. Kwa hiyo kwa nini hatukusoma? Huwezi kusoma kitu ambacho hujakifanyia kazi. Na kwa sababu tulifanyiwa sio kwa kuelezwa mapema. Na ni kwa nini wasitufanyie? Kwa sababu sisi tuna njia nyingi za kujieleza, za kujiexpress. Kwenye advocacy unaweza ukatumia njia ya kutoka nje, unaweza ukatoa ili ueleze jamii ikuelewe kwa vizuri. Kwa hiyo sisi tulifanya ile kuionyesha jamii ya Tanzania kwamba kwa nini tumefanya hivyo. Lakini ufahamu pia vijana wetu tulibidi tuchange kama wabunge tuweze kuwalipia waweze kuendelea kufanya hizo kazi za kuchapisha, kwa sababu unafahamu tuna kompyuta pale bungeni, wamefukuzwa hata kwenye majengo ya bunge wasifike. Kwa hiyo ikabidi tufanye utaratibu wa kuwatafutia ofisi, na tulitaka jumuiya ambayo inatulipa pesa, kwa sababu bajeti ya Tanzania pesa zingine zinatoka nje. Hatuwezi kufanya sisi wenyewe na hatuwezi kufanya kwa kukurupuka. Yaani ni kwamba usipokuwa na kesi na wewe ni Chadema, tunakutilia mashaka kwamba aidha unatusaliti Au kuna kitu unafanya ambacho sisi hatukifahamu kama chama.
Wewe una kesi, wewe una kesi.
Nyingi tu sana.
Ulishafikishwa mahakamani?
Nishaenda mahakamani sana, nishaenda polisi sana, nishagombana na polisi sana, na ikafika mahali tunaelewana sasa. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba serikali ya awamu ya tano inatumia muda mwingi sana kufanya viongozi wetu wazunguke. Kwa mfano akina Mbowe wako ndani, wakiwa kwenye kipindi cha budget wakaomba kila Ijumaa wanatakiwa ripoti Dar es Salaam. Tukasema pale Dodoma pana Central Dodoma, waende wakaripoti pale, lakini mwisho wa siku tukagundua ni mbinu ambazo wao walifikiri kuzuia mikutano labda itatufanya sisi tukae. Wamezuia TV ambao wanasema kwamba haina TBC ambao ni kodi yetu sisi tunalipa, wanasema kwamba hawana pesa, lakini wakati huo huo Mwenge wa Uhuru unaonyeshwa kwenye TBC, rais anakuwa na TBC, taarabu zinaonyeshwa kwenye TBC. Mimi nafikiri ule muda wa taarabu ingeweza kuonyeshwa waziri wa wanawake na watoto wanavyotoa bajeti yake pale, ingetusaidia. Sasa hii mentality ya kufikiri kutuzima midomo, mimi nafikiri wamekosea. Na wakina Mbowe na kina Mnyika wanashinda mahakamani muda mwingi sana na kuacha kufanya kazi za maendeleo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba Chadema ni taasisi. Na Chadema kama tunavyosema people's power inategemea watu. Wakati Mbowe yuko mahakamani, Hai kunaendelea na kazi kama kawaida. Mbeya sisi tunaendelea, wakiwafunga wale sisi tunashika nafasi, wakitufunga watoto wetu watashika nafasi. Kama nilivyokuambia mwanzo, siasa hizi tulikuwa tujazizoea. Lakini siku zote unapotaka kushinda kitu chochote, ashindagi mtu mmoja peke yake. Huwezi kushinda kama Chadema, lazima uwe na waandishi wa habari. Na hii imetusaidia kwa sababu wakati sisi tunapigwa, waandishi wa habari mlifikiri sisi tuna makosa. Leo hii na nyinyi kuna waandishi wa habari wamepotea. Kuna waandishi wa habari wanafunguliwa mashtaka mbalimbali kutokana na kazi yao. Kalamu yao wanapelekea mahali ambapo inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo unaenda kwa askari yanatokea yale yale. Kwa hiyo tunaamini mwisho wa siku wote tukichoka tutakuwa na lugha moja. Tanzania bado ni yetu. Tunaipenda Tanzania, na ule msemo unaosema kwamba wasaliti wasioipenda taifa watakii, ukiuliza Bombardier unaambiwa itakii mema Tanzania, si kweli. Uzalendo ni kusema ukweli. Hata nikifa leo mimi kaburi langu likifa likiwekewa maua, nitashukuru kwamba nimepigwa kwa sababu nimesema ukweli. Lakini nikuliko kama muoga au nikanunuliwa.